Tumwambie kilichotokea hiki cha leo sio nafasi ya yeye pia kukaa kujivunia sana. Hii ni deni kubwa ambalo wana Kilimanjaro sasa wamembebesha. Leo wana Kilimanjaro wamethibitisha kwa vitendo kwamba mkoa huu ni mkoa wa kimichezo. Watu wana hamasa kubwa, watu wanapenda michezo na watu wako tayari kusapoti michezo. Kwa hiyo tunaamini kaka yetu Laurent Kinabo ameona kwa vitendo kwamba wana Kilimanjaro wanahitaji michezo ipige hatua kutoka sasa hivi ambako tuna timu daraja la tatu, daraja la pili, daraja la kwanza, lakini tunataka tupate timu ya ligi kuu. Kwa Laurent Kinabo yeye kushirikiana na FA ya mkoa tunaamini wana kazi kubwa ya kufanya, lakini pia tamasha hili ambalo huu ndo msimu wake wa kwanza, najua watu walikuwa wanalisubiri kwa hamu msimu wa pili utakapokuja kuwa. Na wanasemaga unapotengeneza baa moja ya ubora, maana yake unajitengenezea demand kutafuta baa mbili nyingine za ubora kwa wakati ujao. Kwa hiyo tunaamini kwa wakati ujao tutakuwa na tamasha kubwa kubwa zaidi ambalo limeandaliwa siku ya leo. Kwa kipekee kabisa ni washukuru wana Kilimanjaro wote ambao wamejitokeza leo kwenye viwanja vya ushirika. Niwashukuru wadau wote ambao walikuwa mikoa ya jirani wamekuja pia kutuunga mkono. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmeniambia wenyewe kwamba mmeshtushwa leo Kilimanjaro kulianza kujaa eneo la VVIP kule kuliko eneo la mzunguko. Hii imeonyesha kwamba nyumbani hapa hela ipo. Na sisi tuliweka kiingilio kidogo mzunguko tukaamini kwamba tuwavute watu wengi kwa maana mambo ya kimaisha ya nini, lakini pia wametuprove wrong kwamba hapa hela ipo. Ndio maana kulianza kujaa VIP kwa shilingi 5,000 na watu wakaingia kujaa tena eneo la mzunguko. Kwa hiyo tupongeze sana Kilimanjaro wote kwa support yao. Shukrani za kipekee tuzipeleke pia kwa nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari. Najua mmekuja, wengine mara ya kwanza mmefika Moshi. Hapo ushirika palikuwa hapana timu ya ligi kuu. Kwa hiyo na nyinyi mmeenjoy mengi mazuri ambayo yamepatikana hapa Moshi. Naamini mtakuwa mabalozi wazuri wa kutangaza mkoa wa Kilimanjaro huku ambako mnakwenda kuendelea na kazi zenu. Mmekuja, mmejitoa, mmepiga kazi kweli kweli. Japo hapa mwishoni hapa content ilikuwa ni ya waziri tu, ilikuwa sielewi shida ni nini, lakini kila kamera ilikuwa ina focus na Mheshimiwa Mwigulu. Nilikuwa sielewi, yani wote mkawa mmejielekeza kumshoot, akipiga chenga, akifanyaje klipu zake za wingi. Tunawaelewa ndugu zetu waandishi wa habari.
Shukuru Mungu amekustiri. Wewe goli la kukosa nini?
Au tutazungumza baadaye kaka. Tusianze kusemana saizi hapa. Kama rais ungeingia na wewe pale.
Mm.
Tunao pia influencer wetu ambao tulikuwa nao bega kwa bega kwenye hili jambo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja. Ndugu yangu Mchome, ndugu yangu Kevo, ndugu yangu nimeona Baraka Yanga alikuwepo pia. Baraka amekuja tu na akatu surprise. Jana nimeona Morogoro Baraka, lakini leo mchana nimemuona Moshi Kilimanjaro na hajakuja peke yake. Ni jambo la kumpongeza sana Baraka. Amehakikisha mkoa umekuja na wageni wengi. Hongera sana bwana Baraka. Na mwisho sasa nipongeze kamati nzima ya Kili Icons ambayo tumeliandaa hili jambo. Yupo ndugu yetu Lusajo Amani Mwakipesile, Street nini inaitwa ile?
Street Hub.
Street Hub. Hichi ni kichwa ambacho tulikichukua maalum kwa ajili ya kuratibu hii shughuli. Anatokea Street Hub, watu ambao wanaandaa hizi content mtakuwa mnamjua bwana, kampuni yake kubwa kwa ajili ya kupromote content zote ambazo zinazalishwa Tanzania. Kwa hiyo tupongeze bwana Lusajo, haujazaliwa Kilimanjaro, kwenu ni Morogoro, lakini ukasema twende tukawasupport tufanye tukio zuri, na tukio limependeza kweli kweli, tunashukuru. Kwenu ni Mbeya, Morogoro ulisoma. Basi nimechanganya bwana. Tunaye pia hapa The Beauty, Mama Chanja mwenyewe, sukari yao.
Sukari yao.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hamkuwepo, lakini niwape tu hii habari. Kama kuna mwanamke ameongoza kuombwa namba Moshi, basi mwanamke ni Mama Chanja.
Wewe.
Kaka zetu wa Kilimanjaro wamechangamkia fursa, wamemuinda kweli kweli.
Acha bwana.
Lakini Mama Chanja ni mtu imara. Naamini Dar es Salaam anarudi na clean sheet yake.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Tumshukuru sana Mama Chanja bwana, yeye amezaliwa Kilimanjaro. Jambo hili alipigiwa simu moja tu akasema na mimi nakwenda nikasupport vitu vizuri vya nyumbani. Na hii inatoa fursa sasa Mama Chanja kwa wakati ujao. Umeona mwamko ni mkubwa, nyie mnafanya tasnia ya comedy.
Ndio. Ndio.
Hapa sidhani kama kushaandaliwa show hapa kubwa ya comedy.
Sidhani.
Kama basi na fursa ndo hii, endeni mkafikirie kitu cha kuja kuandaa hapa Moshi, na sisi tutawasupport.
Ndio. Ndio.
Tutawaambia kaka zetu, dada zetu na wengine tufanye Stand up comedian moja event kubwa pa Moshi.
Ndio.
Na mimi inawezekana kabisa. Lakini pia tumpongeze kaka yetu hapa Vanilla Music ambaye yeye ni mshamba kutoka Mwanza.
Kidali.
Lakini alisema anakuja kutusupport na amefanya bonge moja la show leo pale viwanja vya ushirika na wana Kilimanjaro wameenjoy. Iko zawadi ambayo wana Kilimanjaro wamemtunuku Vanilla na nilitamani waonyeshe, lakini kwa sababu ya muda na nini na protocol za itifaki nimeshindwa kuwaonyesha hiyo zawadi ambayo Kilimanjaro wamempa Vanilla. Ni hizi nyimbo zake mbili tatu, lakini zimemsaidia.
Au niseme sasa hivi?
Hapana, hapana, hapana. Tupongeze pia ndugu yetu Mboneke. Mboneke jana amenipigia simu, alikuwa Mbeya, si ndio bwana?
Yeah.
Kafanya safari ndefu Tabora Igunga, kafanya safari ndefu kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anasupport vitu vya watu.
Igunga Tabora.
Amefika leo na ameonyesha kwamba anaweza akashiriki sio tu kwenye kufanya hamasa na kwenye kucheza. Kapiga mtu kanzu, naamini zile clip waandishi mnazo.
Hiyo clip moja tu ambayo aning'ang'ania muda wote.
Aipate clip yake. Lakini kuna ndugu zetu wawili hapa, Majembe saa Kilimanjaro, tunaye Gift Alex Macha na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza.
Mkalimani.
Hii ndio kamati sasa ya Kili Icons ambayo tulishirikiana na wenzetu wote kufanya hili jambo liweze kutokea. Tulikuwa na ndoto, tukaiamini, tukajitoa na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeifanikisha. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote ambao wameshiriki na tuwaambie tamasha hii ndio limeanza. Season ya kwanza, season ya pili itakuwa bora zaidi. Swali ambalo wengi watakuwa wanajiuliza na nyie pengine mngetamani kupata majibu, kuna wachezaji ambao tuliwatangaza kwamba wangeshiriki kwenye shughuli ya leo, lakini kwa bahati mbaya hawakuonekana. Tulipata changamoto moja ndugu zanguni ya usafiri wa anga. Kuna shirika ambalo sitapenda kulitaja ambao tulikata ticket za wachezaji watano waweze kufika leo hapa, lakini kwa bahati mbaya pakatokea delay ya kihistoria pale uwanja wa ndege Dar es Salaam. Nalisema hili kwa wazi kwa sababu majibu yapatikane, sionekane kama tulidanganya watu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kudhibitisha kwa tiketi vote tukawapa, lakini palitokea delay kutokea saa 4 asubuhi, ndege yetu ikaambiwa inaondoka saa 6 mchana, baadaye pakatokea delay tena mpaka saa 8, baadaye ikatokea delay saa 9 dakika 20, kwamba tunapigiwa simu wale wachezaji wako airport kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana dakika 20, ndio akaambiwa ndege inakuja. Fika saa 9 dakika 20 bado ndege ikawa haijafika, pakapigwa delay nyingine ya saa 10:15. Kiukweli ukiangalia distance ya kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro, kutoka airport ya Kia kuja hapa ushirika, unatumia almost masaa mawili au saa moja dakika 50, si ndio?
Mawili au mawili na
Ehe, kwa hiyo tukaona kama mtu anatoka Dar es Salaam saa 10:15, maana yake atafika hapa Moshi tayari mechi imekwisha, tukio limemalizika. Kwa hiyo tukawaambia ndugu zanguni, wala msihesabu kwamba tumepata hasara, nyie mmeonyesha dhamira ya dhati ya kutusupport wote, kina Maxi, kina Mayele, kina Clement Mwamnyeto, wote tuliwaruhusu sisi.
Mwamnyeto.
Ilipofika saa 10:15 tukawaambia ndugu zanguni, hata mkija hamtawahi. Kwa hiyo rudini nyumbani ili mkapumzike, na sisi tunathamini sana jitihada zao. Yaani wametuonyesha kwamba kitendo cha kukaa tu airport kutoka saa 4 mpaka saa 9 ni watu ambao walionyesha wana dhamira ya dhati ya kuja kusupport tamasha la leo. Imetokea changamoto ambayo iko nje ya uwezo wetu. Ingekuwa tuna waandaji, tuna hela za kutosha, tungekodi pale private jet ya kuwaleta. Lakini ndo mwanzo, na sisi ni pangu pakavu, tunajitafuta bado. Kwa hiyo tunaamini next season tutajitahidi tujifunza kwa wakati huu, pengine wachezaji wao wanakuja siku moja kabla, kuja siku moja ya tukio na inakuwa na changamoto zake kama za delay.
kabla.
Kwa hiyo tutajitahidi wakati ujao tuweze kukata kiu chote cha mashabiki wetu. Mwisho ndugu zanguni, baada ya shukrani zote hizo, tunaye dada yetu kipenzi wa hapa Moshi. Tukupe nafasi ya kuongea kidogo. Njoo, njoo jitambulishe kidogo. Buda ametuandalia keki, nafikiri mnaiona. The beauty of Kilimanjaro, kuonyesha kwamba na yeye ana support. Dada alitafuta mwenyewe. Jamani, mimi nafanya keki, naomba nilete zawadi ya keki hapo watu wakati. Hatujampa hata 100. Dada yetu amejitoa mwenyewe, ameenda kuandaa hii keki na sisi tutamwambia tu enjoy, tuletee. Kwa hiyo ametuletea keki yetu, anajua sana, haina shida.
Anajua sana, anajua sana.
Wameshakusifia.
Top kabisa.
Mmoja wetu hapa akikaribia kuoa, tutakupa hiyo kazi. Siko vizuri pia kwenye ndoa ndoa hizi.
Na mwezi wa 8.
Kuna harusi inanukia hapa, siwezi kuitaja. Hii kuna harusi inanukia hivi karibuni. Tutachukua namba zako sinazo. Tutakupa hii kazi. Umeonyesha ni mtu ambaye unaupenda mkoa wako na una support. Wasalimie kidogo waandishi, ujitambulishe wewe nani na ujipakulie sasa maua. Watu wakujue. Karibu.
Atusalimie Kichaga.
Hapana, sio Kichaga.
Habari waandishi wa habari.
Salama.
Kwa majina naitwa Upendo, maarufu kama Upendo Sweet Cakes Moshi. Ni mtengenezaji wa keki, lakini pia nashughulika na vitu vingine. Ni msomi pia.
Wasomi hai.
Mimi ni Yanga.
Hai.
Yes, mimi ni Yanga. Nilivyoona hili tukio nikasema kwa sababu kuna wachezaji wanakuja, niwatengenezee keki kama zawadi kwa sababu naipenda sana timu yangu, sina cha kuwapa. Lakini msemaji wetu akasema kwa sababu ni tukio la Kili Icons, nifanye keki ya dhimu ya Mlima Kilimanjaro. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini I tried my best, nikawaletea zawadi.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa hiyo karibuni sana, tunapatikana Double Road near Kindoroko Hotel. Karibuni.
Shukrani sana.
Asante sana. Upendo Sweet
Cakes Moshi.
Thamani dada, keki kama shilingi ngapi?
Cake Moshi.
450,000.
Hii 450,000.
Mbona wewe?
Unaona thamani ya keki hiyo?
Kwa hivyo umetumia 450,000 ya kwako kwa upendo tu.
Yes.
Si jina lake Upendo au hujasikia?
Umeshaolewa?
Bado.
Wanawake wanaojitoa kama hawa. Eh?
Sema neno.
Tuendelee.
Shalom, shalom.
Shalom.
Bwanake yuko wapi? Ameshaondoka. Ah, basi. Kusikia tu wanawake
Hello.
Nimefika.
Hello.
Nimefika.
Lakini si umechumbia juzi wewe.
Alikuwa mwanamke alitokeza mwingine. Na nimefika.
Dada amelitoa katengeneza keki hii 450,000. Hatujampa hata 100, katoa hela yake aenda kuandaa kwa ajili ya shughuli.
Wow.
Nikaona mtu ambaye ana upendo.
Nzuri.
Nikamuuliza ameolewa, akasema hapana.
Hapana. Ah.
Shalom, shalom.
Kwa nini sasa?
Kwa nini hajaolewa?
Aha. Basi mimi nimepata maono.
Maono gani? Uko live kaka.
Wako wanakuangalia.
Ukiwa wanakuangalia, endelea.
Kweli.
Ila ukweli ya nimepata maono kwamba kuna kitu naona utafika mbali.
Maono gani? Kwa hiyo tunashukuru bwana. Kwa hiyo keki hii ndugu zangu ni yetu wote. Tutaikata hapa na tutaila wote kwa upendo na tumpongeze dada yetu Upendo kwa shughuli hii ambayo ameiandaa. Kwa hiyo Mama Chanja na Upendo mwenyewe mngetuongoza sasa kwenye ukata huu mlima Kilimanjaro